Habari ya Tanzania. Kwa jina naitwa Fairuz Rahman Danda, ni msichana mwenye umri wa miaka 22. Professional yangu mimi ni actress. Lakini apart from being an actress na vitu vya pembeni ambavyo ni my hobbies na ni vitu ambavyo ninavipenda kuvifanya. Kitu cha kwanza, apart from being an actress, mimi ni makeup artist, yani na deal na beauty in general. Naweza kusuka, naweza kufanya makeup, vitu vyote kuhusu beauty naweza. Lakini cha pili, napenda mziki, na nikisema napenda mziki nimegeneralize kwamba ninapenda kusikiliza mziki, napenda kuimba na ninapenda pia kudensi. Na mashallah, sio kama najisifia, lakini kudensi naweza, alhamdulillah, nashukuru Mungu. Kitu kingine ambacho napenda apart from all of that, napenda kuandika script. Kwa sababu tangu mwanzo nilikuwa na dream ya kuwa an actress, a global actress. So nilikuwa nimeanza kusoma soma baadhi ya vitu kuhusu these things, na nilikuwa nasoma online, kuna jinsi ya kuigiza, sijui jinsi ya kuandika script na vitu vingine. Kwa hiyo apart from all of that pia naweza kuandika script. Kwenye tamthilia yetu ya SWEETPAIN, mimi hapa nimecheza kama Oliva. Oliva, msichana ambaye ameumizwa na mapenzi, ni msichana mtaratibu, msichana mpole, msichana mwenye upendo wa dhati kwa mpenzi wake Zumbe. Lakini Zumbe akawa amemsaliti. Kwa hiyo ni msichana ambaye nimecheza character ambayo kwanza ni my dream character, ni my dream character. Ni character ambayo nilikuwa natamani sana kuicheza, character ya kuumizwa na mapenzi. Na haikuwa rahisi sana, lakini niliomba nipambane. Nipambane niweze kuicheza, niweze kufit. Kwenye character yangu mtaenda kujifunza vitu vingi. Ambao mfano wa kitu ambacho mtaenda kujifunza ni kwamba sio kwamba kila utakapomkuta mpenzi wako amekucheat kwamba ni lazima umwache. Hapana, bado una nafasi ya kupambania penzi lako na kuendelea na mapenzi. Yaani cha kwanza kabisa ni mimi nikijitoa kama Oliva nisimame kama shabiki. Cha kwanza kabisa ni kilichoniumiza apart from kumfumania Zumbe na Adela. Kilichoniumiza cha kwanza kabisa ni kwamba yani I'm fighting, natafuta hela kwa nguvu, nazipata, naenda kumpa Zumbe, Zumbe naenda kuhonga. Yaani hiyo iliniumiza sana. Ni yani imeniumiza. Afu kitu cha pili kingine kilichoniumiza mimi kama shabiki ukinitoa kama Oliva ni kwamba pale ambapo Ibu anamshawishi Zumbe achane na hizo tabia nini, lakini Zumbe anakuwa kama anapotezea fulani hivi. Yeah, hiyo pia inaumiza sana. Imeniumiza. Kuna utofauti mkubwa sana kati ya sanaa ya zamani na sanaa ya sasa. Yaani ni vitu vingi tumeimprove kiukweli. Kwanza kama sasa hivi unakuta kuna walimu wazuri kabisa wanaweza kufundisha. Mfano mwalimu wetu Director Ali Njenje. Huyo ni mfano mzuri pia walimu ambao wamejitolea kwa ajili ya kufundisha watu. Kwanza kabisa aliyetazama na ambaye hajatazama hawezi kuwa sawa. Kitu cha kwanza kwa aliyetazama na natumaini ameenjoy na amejifunza mengi sana. Yaani amejifunza mengi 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 na ameenjoy sana kwa sababu kuna comedy, kuna romance, kuna mafunzo mengi sana ambayo mtu unaweza ukajifunza, usaliti, mapenzi ya dhati hivyo yani. Kuna vitu vingi vya kujifunza. Kwa hiyo ambaye umetazama, naomba tusiachane mkono, tuendelee kuungana, kushikamana mpaka atakapofikia mwisho wa hili jambo na kazi zingine pia zinazokuja. Usikose kufuatilia series hii, na series hii inapatikana YouTube katika channel yetu ya Hightable Film. Kwa naomba uweze kufuatilia, uweze kusubscribe, kushare na marafiki zako, kulike na kucomment, maana comment zenu zinatusaidia kuweza kuboresha zaidi series yetu. Kwa hiyo tunahitaji sana comment zenu, likes and share, muweze kuwafanya wenzenu pia waweze kuenjoy. Lakini pia tuna hizi social media zetu platforms. Kuna Instagram tunapatikana kama Hightable Film, tuna X au Twitter tunapatikana kama Hightable Films, tuna Facebook Hightable Films. Kwa hiyo tunaomba msiache kufuatilia. Mimi kwa kumalizia niweze kuwashukuru sana Watanzania, niweze kuwashukuru sana mashabiki zetu wote ambao mnatufuatilia, tuweze kuwa pamoja. Na kwa wewe ambaye hujaangalia, tafadhali naomba uende ukaangalie tamthilia yetu nzuri ambayo itaweza kufundisha mambo mengi. Asante.